Watu watatu waliodai kuwa wanahabari wa runinga ya Citizen na kukamatwa hapo jana wakitaka kumhadaa aliyekuwa mwenyekiti wa NACADA John Mututho wameachiliwa kwa dhamana katika mahakama ya Nakuru. Peter Manjau Kariuki ambaye anakisiwa kuwa kiongozi wa kikundi hiki anadaiwa kuwalaghai watu wengine ambao sasa wamejitokeza baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa hiyo. Mwanahabari wetu Marian Nyambura ana maelezo zaidi.
Peter Manjau Kariuki sio jina geni kwa wakazi wa eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru. Wengi wanamjua Manjau kwa hulka zake zisizopendeza na mienendo potovu, hasa kwa kuwalaghai watu.
You need to understand the difference between Citizen TV and a citizen of this country.
Baada ya taarifa kupeperushwa hewani kuwa Manjau na marafiki wake wawili wamekamatwa kwa madai ya kujaribu kumhadaa John Mututho, watu wawili sasa wamejitokeza. Elizabeth Wangechi anadai kuwa Peter Manjau alimwahidi kuwa atamtafutia mwanawe kazi Dubai na kuitisha zaidi ya shilingi 100,000. Licha ya kukopa fedha hizo na kumkabidhi Manjau miaka 2 iliyopita, juhudi zake za kurejeshewa fedha hizo ziliambulia patupu. Hii leo alifika kotini kufuatilia jinsi habari hii inavyochipuka.
2018. Sasa akasema kuna kiwango ya pesa nataka ya kushughulikia hiyo maneno. Wakati nimuuliza mara ya mwisho, akaniambia ati juu anaona anashindwa atanirudishia pesa yangu.
Sio yeye tu anayedai kuhadaiwa na Manjau. Margaret Mbaire alimaliza kozi ya utalii Julai mwaka jana, na katika pilkapilka za kutafuta kazi, Manjau ambaye ni jirani yake akaahidi kumtafutia kazi Dubai na kumtumia shilingi 35,000 kwa simu.
Registiwa na jina ya mama yake juu imeandikwa Edith Njeri Ngugi. Sasa unajua anasema juu hiyo venye mie hiyo situation ili happen ya azinalienda na pesa, si tulienda kwao tukaambia mama yake. Mama yake akasema mtoto wangu anafanyaga kazi Citizen TV. Sasa anakaa alisema atawatafutia kazi, atawatafutia kazi.
Huku waathiriwa wa matapeli wakizidi kujitokeza, mahakama ya Nakuru imewaachilia Peter Manjau, Doreen Waiganjo na Githaika Karari kwa dhamana ya shilingi 100,000. Watatu hao walifika mbele ya hakimu mkazi Eunice Kelly na kukanusha mashtaka mawili ya kupanga kumtapeli John Mututho na kuchukua shilingi 13,000 kutoka kwake. Kesi hii inatarajiwa kutajwa tarehe 29 Julai mwaka huu. Aidha, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini David Omwoyo kupitia kwa taarifa anasema kuwa wanahabari wajitambulishe kutumia stakabadhi walizopewa na baraza hilo, huku Wakenya wakihimizwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 40314 ili kuthibitisha stakabadhi za wanahabari wakati wowote. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.